Mambo vipi mdau mtazamaji na mwanafamilia wa chaneli yetu, kama kawaida yetu bana, sisi ni kusogezea habari na matukio mbalimbali yanayotrend sana mtaani. Tupo na Mama Salama. Ni baada ya kumkamata mchawi akasema leo simwachi hivi hivi, akampeleka mpaka sehemu husika, lakini kabla ya kumpeleka lazima tuongee naye. Alimkamata kamata vipi yule dada na ni kwa nini yule dada? Mama, habari ya saizi?
Salama.
Heshima yako.
Marahaba.
Uko poa? Lakini naona saizi ni mwendo wa kuandamwa na wachawi, sio tena matukio.
Kabisa. Yaani ni eka eka. Ndio maana hatuendelei. Kwa sababu gani hatuwezi tukawa tuna maendeleo alafu eti tuwe tunafuatilia mambo ya kichawi. Maendeleo kwetu ni duni na ni hafifu. Na ndio maana wachawi wana trend.
Kwanza nianze hapo, kwa nini wachawi wanatembelea watu maskini? Na wewe umelalamika unasema mimi maskini. Sasa sijui kama kweli wewe ni maskini au ni unatrendisha tu, kwa sababu wewe ni mama kutrendisha pia.
Natrendisha mimi eh? Nilikwambia ni juzi chukueni video nyumba. Labda wanaweza kapata wadhamini kwa sababu kuna kuelekea hali inazidi kuwa ngumu. Mimi nawashangaga sana wachawi jamani. Wachawi kuna Masaki, kuna Oysterbay. Kweli au nyewe mkifika zile nyumba kule zinapiga shoti yale mageti wanayoweka ya shoti za umeme. Unajua wachawi nashindwa kuwaelewa. Yaani sisi maskini wenzao ndio sisi wanaotudidimiza.
Yaani ni kwa nini wawaandame ninyi?
Ndio nakwambia walivyo akili zao zilivyokuwa fupi. Kisa kamuona mama fulani pale, haya hapo unavyoniandama saa hizi. Mpaka hapa nilipofikia, mpaka leo namiliki chogo. Haya wewe utasema wewe mtu mimi nina maendeleo. Huo ni uonevu na unyanyasaji pia. Yaani ingekuwa ile jambo wachawi wanafikishwa kwenye serikali, kwa kweli mimi ningekuwa wa kwanza kuwashtaki. Ila serikali haiamini uchawi.
Kwa hiyo unataka kusema lile chogo lako wanalionea wivu?
Hebu ndio ujiulize sasa. Mimi namiliki chogo. Kitanda unachotumia box. Wewe box alilalia na sababu yako mzaa baba yako huko enzi za mwalimu. Lakini bado watu wanakuwekea husda. Haya ni hizi bleach nipake piko. Yaani nashindwa kuwaelewa.
Wanajua kuwa una chogo au hata ndani hawajawahi kuingia?
Kiukweli ndani kwangu hapana, Mama Hasani hapana. Hajawahi. Na hata Mama Hadija mwisho wake ulikuwa ni nje enzi hizo.
Okay, Mama Salama, tunarudi kwa yule binti. Ulimkamata kamata vipi? Maana sisi leo tumechelewa, tumekuta tu mtu amelala.
Yaani yule binti
By the way leo tumechelewa. Kwanza mtazamaji utusamehe sana, tukio la leo hatujachukua tukio zima kwa sababu tumechelewa kwa kweli, ndio mara ya kwanza kuchelewa. Tumekuta tu mtu amelala, inasemekana kuwa amedondoka pale. Kwa hiyo kipindi anadondoka sisi hatukuwepo. Tukio tulochukua ni la yeye kuwa amelala pale chini. Sasa labda Mama Salama ndo anaweza akatuelezea mwanzo mwisho wa tukio la yule dada jinsi ilivyokuwa na namna mpaka anadondoka pale chini. Kidogo Mama Salama unaweza ukasimulia yule dada mpaka anadondoka pale chini ilikuwa kuwaje?
yaani lile tukio limefanyika asubuhi ya saa 1 kasoro, mwanangu nilikuwa namwandaa anaenda shule. Sasa wakati namwandaa ndo namwekea chai, nikasikia kishindo ti. Pembeni ya jirani yangu ana mnazi. Kiukweli nilihisi nazi imedondoka, niwahi kuikimbilia. Sasa nikiwa nimesimama mlangoni kwangu na ili jumba lilipo, nikapita kwenda kuwahi hiyo nazi. Umeelewa vizuri? Napita pa, unajua kokote kinapokuwa kuna kitu chenye uhai, unapopita lazima kuna hisia unakuwa nayo bwana. Napita sasa nikaangalia hiyo nazi kwenye huo mnazi, nikaangalia kama kuna nazi inadondoka. Hama linafika pale namuona mtu. Utafuata nazi? Utakimbilia nazi tena? Hadi appetite ya nazi kaniisha. Nikasema basi hichi kishindo itakuwa alikuwa ni huyu. Sasa katoka wapi? Alikuwa anaelekea wapi? Hata ukaniambia sijui. Yaani hata ukiniambia hapa nikuelezee, mimi nilichokisikia ni kishindo na kutoka kweli nje kwenda kuangalia ndo namkuta yeye kadondoka.
Lakini kwa jinsi alivyodondoka, wewe unavyohisi labda aliumia?
Hiyo siwezi kujua sababu mwili wa binadamu mwenzio huwezi ukawa wako. Sijajua. Maumivu ataenda kuyasikia yeye akiwa kwao sasa.
Na mpaka anafikia hatua ya kudondoka, ulifanikiwa kuongea naye kabla wewe kutuita sisi?
Hapana.
Au kuongea naye?
Kwanza niliogopa hata mimi mara kwanza nilijua kafa. Kiukweli tu nilijua kafa. Sababu mtu unapomwona kadondoka kwako, Afu haongei. Afa nikasema wameamua kuniletea maiti sasa naona naelekea jela. Kia kweli kihisia za haraka nilijua yule binti labda pale amekufa. Japo amevaa nguo ambazo sio za kawaida. Ile ingawa lile ni baibu ila kile kitambaa cha kichwani na maana ni mazingira tayari sio mtu mzuri. Ila sasa kwa hisia za haraka kiukweli nilijua hii ni kesi imeniangukia.
Sasa kama kumbe ni kesi imekuangukia na wewe tena ukatuita na sisi ili Mama Salama na wewe unataka kutuingiza kwenye kesi sasa.
Ili nyie ndio muwe kuja watetezi wangu na washahidi. Alafu na nyie ombea si mnaupenda msichokijua. Ombea mnaupenda. Yaani nyinyi kazi zenu tu simu zenu nyinyi naona ziko on, hazizimi chaji nyie.
Japokuwa leo tumechelewa kidogo.
Ehe, simu zenu hazizimi chaji. Na hisi mna bodaboda zenu nyie si mnazirequest. Yaani nyie simu mmoja mko mlangoni. Najiulizaga mnakaa Tabata shule? Mnakaa wapi? Unajua najiulizaga sana hayo maswali afu nakosaga majibu nasemaga potelea mbali.
Okay, lakini Mama Salama tunafahamu siku zote huwa kuna viashiria fulani vinakutuma kujua kuna kitu kinaendelea nje. Kuna siku ulimkamata ule binti akiwa anamwaga dawa nje, ukapiga simu bana, njooni muone kuna mtu huko nje na nimemwacha endelee na ujinga wake anaufanya. Na sisi tukafika na kamera zetu tukamchukua mwanzo mpaka mwisho. Hii leo imekuwa vipi mpaka usikie ni kishindo cha mtu anadondoka na bila kupata hisia zozote nje kwamba kuna kitu kinaendelea?
Yaani msichokijua yule alikuwa anaona hayuko aji kwangu. Umenielewa vizuri? Yule kadondoka. Kwa sababu hata ni kama ni kwangu, sio kwenye lile jumba. Umenielewa vizuri? Na kama ni kwangu, sio mazingira haya ambayo yana uchafu. Usichokijua mimi naishi kwenye nyumba ya ulisi. Ulisi. Umeshanielewa vizuri?
Nyumba ya urithi.
Ehe, urithi sijui. Kwa hiyo mimi nina chumba changu na binti yangu alibahatika kupata chumba chake japo sasa hivi tumekipangisha sababu ameamua kwenda kutafuta maisha yake mbele. Umeshanielewa vizuri? Kwa hiyo ndo tunaishi hivyo. Umenielewa vizuri? Tunaishi hivyo. Kwa hiyo sasa hii jumba alilodondokea huyu binti ni jumba ambalo sisi tulikuwa tuna plani ya kuliinua. Lakini kama limelogwa ili jumba usichokijua.
Kwa makila mkipanga.
Tuliinue tutafute matofali, utasikia leo hivi, ngoja nicheze mchezo, nikipokea tu jina mwanangu kaumwa. Nikifanya hivi limetokea ili. Ujue wachawi wanavyocheza na maisha yangu na akili zangu na roho yangu. Na mkichangiwa na nyinyi.
Sisi tena tunahusika vipi Mama Salama?
Mbona mkija mtupi hata mitaji? Mna kazi tu ya kutrendisha mambo. Wenzenu hatuna maisha tu mnakwama. Siku nyingine mnasema Mama Salama shika laki hii, hebu fanya biashara. So kila siku nyinyi mchukue habari bila faida. Eh? Wenzenu tuna hali ngumu, tuna hali mbaya. Mpaka mtu anaamua kujitangaza live. Ah, leo nimeamua kutangaza live. Jamani nina hali mbaya, nina hali ngumu. Maisha ni magumu. So mna subscribe tu, mnasaidia na wenzenu.
Ai bana, Mama Salama ametema povu lake bana. Mama Salama kilio chao kimefika.
Maisha hatuna. Ona wachawi wanavyotuandama. Wachawi wa kuandame. Maisha duni. Na nyinyi kazi yenu kununua mabando, kusubscribe. Mungu aendelee kuwapa hela za mabando. Na mtupe na sisi wenzenu mitaji, hatuna maisha.
Okay, Mama Salama, nikurudishe kwa yule binti bana. Umemchukua.